Bwana, ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu zimekuwa zikiwahusisha maselebrity wetu hawa wakubwa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao, na of course tumeona career mbalimbali especially ya music wamekuwa wakiitendea haki kwelikweli, na tumezidi kuona bwana muziki unazidi kukua zaidi na kuzidi kuelevate kila siku, na mazingira yake pia yanazidi kufika katika level ya hali ya juu kila siku. That's why tumeweza kuona bwana moja kati ya msanii ambaye of course mimi napenda kumuita the door opener ameweza kufikisha mziki katika level fulani, amezidi kufungua milango na kufanya pia mziki uzidi kuelevate kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course soko la nje limezidi kutambua ule uwepo wake ambao amekuwa akiuonesha kwenye game, namna ambavyo anajua kuitransform game kutoka kwenye namna moja kuelekea kwenye namna nyingine, na hii ni kutokana kwamba tunaona show zake za nje zimezidi kuwa nyingi sana, na tarehe 30 Septemba hii 2024 anakwenda kuperform kipande cha Amsterdam kule kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu wa Amsterdam, na hii itampa advantage kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba ameufikisha mziki wa Bongo Flava kutokea hapa 255 mpaka kipande cha Amsterdam kule. So idadi kubwa watu pia itazidi kufahamu kuhusiana na Tanzania, wasanii wa Tanzania wanaofanya mziki wao na vitu kama hizo, lakini pia nje hapo tutaweza kupata pia exposure ya mziki wetu kuendelea kusikizwa zaidi na idadi kubwa ya watu kuzidi kutambua, kwa sababu ili tuweze kulishika soko la nje kwa namna moja au nyingine, lazima tuweze kuhakikisha kwamba mziki umeweza kufika mbali zaidi na kuweza kuwagusa idadi kubwa ya watu. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen kuhusiana na huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba zimepita siku chache sana baada ya yeye kuweza kutangaza bwana mbele ya hadhara wakiwepo yuko na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu ambaye pia ni artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha hapa 255, na amekuwa akiupindua kweli mziki kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine. Tumekuwa tukiona maajabu yake anakuwa anafanya na vitu kama hizo, japokuwa wako pia kwenye uhusiano wa kimapenzi baina hao watu wawili. So obvious kuna vitu ambavyo waga vinakuwa vinaendelea behind the scene kwenye lifestyle yao, na hivi vitu bwana vinakuwa vinaacha chachu fulani hivi na maswali mengi sana haswa kwa mashabiki na vitu kaa hizo. So lengo kubwa bwana, tunajua kwamba Zuchu yuko na moja kitu ambacho amekuwa kikihitaji sana kwa Diamond Platnumz, ambacho hichi ndicho kimekuwa kikimsumbua sana akili yake kwa kipindi cha muda mrefu sana, na kuweza kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz bwana hatuweza kutimiza hili swala, kwa sababu imekuwa ni wakati mwingi sana amekuwa akiuimba kama wimbo wake wa taifa. Tumekuwa tukiona kwenye show mbalimbali ambazo amekuwa akienda kuperform na vitu kama hizo, amekuwa akizungumzia hili swala, lakini sio mara moja. Mara ya kwanza tuliweza kuona katika show yake kipande cha Zanzibar Full Moon Party pale aliweza kuexpress hisia zake hizi kwa Diamond Platnumz, lakini still mpaka hii leo, kwa sababu imepita miezi kadhaa, ni takriban kama mitatu hivi baada ya hiyo shughuli kuweza kutokea, amekuja kuirudia tena hivi karibuni kwenye show yake aliweza kuperform Ruangwa pale, au sio bana, kuweza kuongea mbele ya mashabiki wake kutaka kumuomba basi Diamond Platnumz bwana aweze kutimiza ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo, especially ya kuweza kumtimizia kuweza kumuoa, lakini nje ya kumuoa pia basi aweze kumpatia watoto, kwa sababu hiyo ni ndoto kubwa sana ambayo yuko nayo. So obvious it means anahitajika kuweza kujenga familia kutokana pia na age yake, ameona anazidi kwenda, na especially kwa mwanamke ikifika age fulani hivi kama unakaribia karibia 30 hivi 40 fulani inakuja na kataa, obviously basi lazima uwe na hofu sana kuhitaji kupata watoto na vitu kama hivyo, kujenga familia yako na kuishi maisha yako ambayo yanaweza kuwa ni bora zaidi. So ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimpressurize sana na kuweza kujikuta kwamba yuko katika pressure hali ya juu sana kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza hizo ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo. Lakini kuna issue ambayo imekuja kuhappen katikati hapa, especially nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa kidogo ana visafari hivi, alikuwa kipande cha South Africa pale kwa familia yake, ambako huko bwana kuna mzazi mwenza yuko pale ambaye si mwingine bali ni Zaritheboss Lady, ambaye huyu of course waliweza kuwa kwenye mahusiano kipindi cha way back, lakini wakafanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nil, moja kati ya nguzo kubwa sana kwao, na ndio ambayo imekuwa ikisababisha pia Diamond Platnumz awe na hustle zaidi kuweza kuongeza zile juhudi na vitu kama hizo ili kuweza kufika ile destiny kubwa sana ya kimaisha na kuweza kutunza watoto wake katika ubora ambao ni wa hali ya juu sana. So amekuwa akipambana sana kutafuta means kama hiyo ili kuweza kuepukana pia Na masuala ya watoto wake kuweza kupitia yale maisha ambayo yeye aliweza kupitia kipindi cha way back. So hawa watoto si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So baada ya kutoka kule aliweza kutua hapa 255 na akaweza kuonekana amefika Ruangwa, ambako huko bwana ndo show ya Wasafi Festival ya kwanza iliweza kuanzia baada ya kuweza kuzinduliwa kipande cha Dar es Salaam pale, au sio bwana, kwenye usiku haujui. Na hapo ndipo bwana, baada ya Zuchu kuweza kuexpress jambo lake zito, kuna issue kubwa imeweza kuhappen nyumbani kwa Diamond Platnumz na kwa gumzo kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imekuwa na doubt sana kuhusiana na hichi kitu na kuweza kulaiza maneno mengi sana, but of course yamekuwa ni confusion kweli kweli, kwa sababu Zuchu bwana anazidi kuonekana kwamba haridhishwi na reaction ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazitoa, kama vile anakuwa anakuja hivi anakataa hivi katika plani yake ya kutaka kumpa familia na vitu kama hizo. So inakuwa inampressurize labda kama anamchezea tu na hatoweza kuishi naye na vitu kama hizo. So imekuwa ni pressure sana kwa Zuchu na kumfanya pia ajikute sometimes bwana yupo katika maamuzi ambayo yanakuwa ni magumu sana kuweza kuhofia kwamba hili linakuwaje, hii inaweza ikakaaje na vitu kama hizo. So ni jambo ambalo of course imeenda kuwa viral zaidi mpaka Zuchu kuweza kumwambia pia hata mama yake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa kutaka kupata ushauri zaidi, kwa sababu huyu ni mtu mzima zaidi kwake, lakini pia ndiye ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ni kioo kwake, anasimamia mitikasi yake asilimia kubwa sana ya Zuchu na vitu kama hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.